Bwana, karibu sana kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa kwenye Sports Update tunazungumza kile ambacho kinaongelewa, kinajadiliwa, lakini pia kinaandikwa katika mitandao ya kijamii na watu maarufu kwenye soka, iwe wachambuzi, iwe mashabiki, iwe viongozi wa timu, nikimaanisha viongozi wa soka. Na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. E bwana, wiki hii kumekuwa na trending story kubwa sana pale Simba Sports Club ambayo inazungumzwa katika mitandao ya kijamii baada ya baadhi ya mashabiki na wanachama wachache wa Simba Sports Club kuandaa press conference yao na wakazungumza mambo mengi sana, wakiona kama kirusi pale Simba ni rais wa heshima au mwekezaji pale Simba Mohamed Dewji. Na hilo klabu wamelaani, wametoa onyo na wamesema kwamba tamko lao watachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wamehusika kwenye ile press conference, waliozungumza mambo yale kuchafua image ya rais wa heshima pale Simba Sports Club Mo Dewji. Lakini pia tumeona baadhi ya mashabiki wengine wa Simba wamejitokeza nao wakilaani vikali kwa kile ambacho kimetokea kwa baadhi wale mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza. Na kama mtazamaji au mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu, siku mbili hapo nyuma tulifanya interview na Mchome Mapovu, alizungumza vitu vingi. Yeye kwa upande wake akilaani kile ambacho kimetokea kwa wale mashabiki ambao wamemzungumzia vibaya mwekezaji pia rais wa heshima Mohamed Dewji, lakini akiomba, akitoa ombi kwa Simba Sports Club kuwachukulia hatua wale ambao wamehusika kufanya ile press conference ya kuchafua image ya tajiri Mo Dewji. Sasa Mchome Mapovu tunaona bado hajaridhika kwenye hilo, anaendelea kupitia mitandao yake ya kijamii kuzungumza, kuandika, akiitaka klabu ya Simba au akishinikiza kwamba wale watu wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu anachokiona kama wale watu wanaomba msamaha hivi sasa kujisafisha, lakini mioni mwao hawajutii kwa kile ambacho wamekifanya. Sasa mimi nisio na maneno mengi sana, msikilize Mchome Mapovu kile ambacho anakizungumza, halafu utaniachia comment yako hapo chini.
Yaani mimi siwafichi wanangu, kama viongozi wa Simba watawaacha hawa jamaa waliomtukana Mo, mimi Mchome Mapovu nitaona hao viongozi na wale mashabiki walioita press wakamtukana Mo wanashirikiana. Yaani wale mashabiki hawakufanya lile jambo kwa ajili yao, walifanya kwa kutumwa na viongozi. Haiwezekani mtu aliyepigania Simba na kuhakikisha Simba inakuwa pale ilipo, wanamtukana, wanamwita finga, wanamwita mtu wa mikopo, mara vinywaji vyake vina nini, mambo kibao. Alafu nyie mnawaacha. Wallahi na hapa, kama mtawaacha viongozi wa Simba wale jamaa, mimi Mchome nitawachukulia poa kabisa yani, kwa sababu haiwezekani mtu anatoka anaomba samani, washamba wale wanasema oh, tumesimamisha Afrika na sio Afrika, tumesimamisha dunia. Yani bado anaomba samani afu anavimba, alafu mtu kama huyo unaenda kumsamehe. Yani samani gani? Hawa hapo inabidi waite place tena, watueleze ni nani amewatuma na wamefanya ile place kwa malengo gani. Kumchafua tajiri sio kazi ndogo. Yani wale jamaa kama wangekuwa mashabiki wa Yanga saa hizi navyoongea na nyie, ndo wamemfanyia yale GSM wako Segerea. Yanga wapendaji ujinga kama huo. Kwanza wewe mpumbavu Dr. Mohamed, wewe ulifungiwa wewe na TFF. Haya Simba simshawahi kumfungia huyu jamaa. Simshamkataza asijihusishe na habari za Simba. Bado mna kila kigezo cha kumwadhibu. Lakini bado mmemwacha anatoka anatamba yani. Yaani anawachukuliaje? Yaani sisi watu wa pembeni tuwaonaje nyie? Yaani watu wametoka wamemtukana Mo, alafu nyie mmekaa kimya. Wananipigia simu wanavimba, wananiambia Mchome, hatuwezi kufanywa chochote na mtu yoyote. Hivi kweli wanangu viongozi wa Simba ndo mmefikia hatua hiyo? Yaani nyie mnashuhudia tajiri anadhalilishwa afu mnakaa kimya. Hawa jamaa inabidi wachukuliwe hatua za kisheria kali ili iwe mfano kama wengine. Sasa kama wale wamemtukana Mo mmemwacha. Haya sisi mnatupa picha gani? Na sisi tuite press tuwatukane au inakuwaje? Wanangu hawa jamaa inabidi wachukuliwe hatua za kisheria. Wanaomba samani wanavimba, yani wana sura za furaha kabisa yani. Yaani hamna wanachokiandafia, wamemtukana Mo kiasi kile. Viongozi wa Simba, kama kweli hamjashirikiana na hawa jamaa, hatua kali za kisheria juu yao zichukuliwe, wafungwe hata miezi 6 au mwaka. Kama onyo kwa wengine. Kama kweli hamjashirikiana nao hawa jamaa, nataka nione wanachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wametumia logo ya klabu, wamemtukana mwekezaji wa klabu. Ni mashabiki ambao hawatambuliki kisheria, kwa sababu wengine washafungiwa pale na TFF ishawafungia, Nyinyi wenyewe Simba mshawafungia, alafu anakuja anawatukana na mnamwacha. Kama kweli hamjashirikiana nao, nataka nione hatua kali za kisheria kama mlivyoposti kwenye peji zinachukuliwa.
Hebu nipe komenti yako kwa hiki ambacho anakizungumza Mchome Mapovu. Unadhani ni sawa kwa hiki ambacho anakisema? Lakini kikubwa pia kwa wale mashabiki ambao na wanachama walijitokeza kwenye press conference waliifanya na walizungumza vitu vingi sana ambavyo vimechafua image. Kwa upande wako unaona kwa kile ambacho wanakiri au kile ambacho wanakizungumza kama kuomba radhi wakitambua kosa lao, kuna kipi cha kucomment baada ya kuona interviews zao wakiomba radhi? Lakini kabla ya kukuacha hapa nikukumbushe, Simba wao walitoa tamko kwa umma au taarifa kwa umma. Walitoa taarifa mbili wakisikitishwa kwenye hilo. Ilikuwa ni tarehe 5 Februari 2026, wakisema kwamba baadhi ya watu wametumia nembo mbalimbali za wadhamini wa klabu katika mkutano wao. Klabu ya Simba inatoa onyo kali kwa kuwa mkutano huo haukuwa mkutano rasmi unaotambuliwa na klabu, na klabu ya Simba itachukulia hatua kali za kisheria dhidi ya wote waliotumia nembo za wadhamini bila ya ruhusa rasmi ya klabu, na ilitolewa na uongozi wa Simba, ilikuwa ni tarehe 5 Februari. Lakini pia wakatoa taarifa nyingine kwa umma ikisema kwamba bodi ya wakurugenzi Simba inasikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu wanaoitisha mkutano na kutoa maneno ya kashfa kwa kauli ambazo zisizo na staa kwa mwekezaji wa Simba ndugu Mohamed Dewji. Vitendo hivyo visivyo vya kiungwana havikubaliki. Uongozi wa klabu unatoa pole kwa ndugu Mo Dewji. Aidha, uongozi wa klabu umeliandikia jeshi la polisi kuchukua hatua kali za kisheria kwa wote waliohusika katika mkutano huo ama kula njama na kuwafikisha katika vyombo vya dola kwa makosa ya jinai. Bodi inasisitiza kuwa haitabariki wala kuvumilia mtu yoyote atakayeharibu taswira ya klabu kwa namna yoyote ile. Imetolewa na Crescentius Magori, mwenyekiti bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba, ilikuwa ni tarehe 5 Februari. Hiki ndicho ambacho Mchome yeye pia kwa upande wake anataka, yani kwamba hatua ichukuliwe. Klabu imesema tayari ishaandikia jeshi la polisi barua, wale wote ambao wamehusika wachukuliwe hatua za kisheria. Mchome Mapovu lakini bado anaendelea kushinikiza. Unadhani kwa upande wake naye yuko sawa? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Weekend ndio hii hapa, na karibu sana katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, bei zetu ni nafuu kabisa, na ndio maana pale juu kuna mabango makubwa ambayo anajieleza kabisa kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha bure kabisa. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, fika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tawi letu jingine liko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Karibu sana JNR Mtita Unisex Saloon Kibada shule pale Kigamboni, pia Mikwambe Maliasili Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex, pia tembelea Facebook JNR Mtita Unisex Saloon. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.